Vijana wa Young walipata ushindi mwembamba wa mabao 2-1 dhidi ya Bengo katika fainali ya kusisimua ya mashindano yaliyoandaliwa na kampuni ya Helabet kwenye uwanja wa Lugwe, Rabai, kaunti ya Kilifi. Mashindano hayo yalizishirikisha timu nane kutoka wadi ya Kisuruti chini ya udhamini wa mgombea wa uwakilishi wa wadi hiyo, Musa Ndune Munga. Akizungumza baada ya fainali hiyo, mwakilishi wa kampuni ya Helabet Derek Boston amesema lengo kuu la kampuni hiyo kushuka mashinani ni kusaidia kuibua vipaji vijana kupitia michezo.
Game si mbaya, game ni tight. Vijana kweli wana talanta na tunashukuru kwa hilo. Discipline iko kwa hali ya juu na hiyo ndio tumetaka na kuwakuza ili tuweze kuwakuza zaidi. Malengo ya Helabet katika mkoa wa Pwani au Coast ni kukuza talanta ya vijana, kuwahamasisha kuwa na maadili mema katika jamii ili kujiingiza kwa mambo yasiyofaa, kwa sababu umekaa idle hauna kitu cha kufanya. Ili uingie pale uwanjani upige kandanda yako vizuri, Helabet nayo itakuinua.
Derek ameongeza kuwa wananuia kuwatoa vijana katika matumizi ya dawa za kulevya kwa kuwashirikisha katika shughuli za michezo. Aidha, amesema kampuni hiyo inapanga kuanzisha mashindano mengine kama hayo katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Pwani.
Helabet haijaishia hapa, sio leo na haitaisha. Helabet iko na sisi na itabaki kuwa na sisi. Yes. Tukitoka hapa tumeambiwa kuna wards kadhaa hapa Rabai, ama niseme Kilifi, kuna wards kadhaa ziko. Sasa sisi tukitoka hapa tunarudishia kampuni ripoti. Sisi tunarudishia kampuni ripoti kwa ofisi, tunasema hivi ndivyo tumekaribishwa kule pale tumekuwa. Wakishaona hivi na waone umetukaribisha style gani na kwa upendo gani, watasema haya, turudi kule watupange tena tunachezea wapi.
Kwa upande wake, Musa Ndune Munga ameishukuru kampuni ya Helabet kwa kutoa nafasi adimu kwa vijana wa eneo hilo kuonyesha vipaji vyao.
Niliweza kushirikiana na viongozi wa Helabet tukiwasiliana mpaka tukafikiana kuleta hii tournament hapa Rabai Kisuruti. Ninapongeza sana shirika na kampuni ya Helabet kwa kujitoa na kuamua kukuza vijana, kukuza talanta na kuendeleza kukuza upande wa nidhamu, kuelimisha vijana na kuhusu kuwekeza katika masuala ya betting. Wanafanya kazi nzuri na ni vizuri pia wamekuja Rabai, tumewashika mkono vizuri, tumeweza kushirikiana na wao, tumeleta hii tournament nzuri, vijana wamepata exposure vizuri, wanacheza mpira na hivyo ndo walikuwa matarajio yetu.
Nao baadhi ya mashabiki akiwemo Brian Otula wamepongeza juhudi za Helabet kwa kufika mashinani kuwatuza wananchi bidhaa mbalimbali pamoja na kusaidia kukuza vipaji vya vijana.
Mimi ni shabiki hapo upande wa Rabai. Nimefurahi sana ushirikiano wa Helabet kuleta mchuano huu, na pia nimefurahi kwa zawadi ambayo wamenipa jacket, na pia kumekuwa na zawadi nyingi ambazo zimepeanwa. Kuna finali kali yaendelea, najua kuna zawadi kubwa kubwa pia mwenzangu anataka kupata kule. So nimefurahi sana shirika la Helabet hapa Rabai, Kilifi, na pia ningependa isiwe ni mwisho, iwe ndio mwanzo wa mambo makubwa. So pongezi zangu za dhati kwa shirika la Helabet.
Shukuru sana watu wa Helabet kwa kutuletea huu mchuano na pia kwa kutunga mkono mheshimiwa wetu Bwana Ndune. Kwa kweli tumefurahi siku ya leo, tumeburudika na pia tunawaomba waweze kuja tena na tena na tena.
Katika zawadi zilizotolewa, Young waliibuka mabingwa na kujinyakulia shilingi 30,000 pesa taslim, sare, kikombe pamoja na mpira. Bengo waliomaliza nafasi ya pili walipata shilingi 20,000 taslim, sare na mpira. Katika mechi ya kusaka nafasi ya tatu, United Kings walichapa Power United mabao 5-0 na kuondoka na zawadi ya sare pamoja na mpira. Ali Vincent,